Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai wa ikhwani, ahlan bihadharatikum. Tukiwa katika kipindi chetu Al-Ikhtilafu Rahma, kutofautiana kwa wanavyoni ni rahma, na baadhi ya wanavyoni ilikuwa hawapendi kitumiwe kilima cha al-ikhtilaf, wakawa wanasema la taqulu ikhtalafu al-fuqaha bal qulu wasa'u al-fuqaha, yani msiseme kwamba wanavyoni wamekhtalifiana, hichi kilima cha ikhtilaf msitumie, la bali semeni wasa'u al-fuqaha, yani wamekundukiwa wanavyoni katika ufahamu, wamekundukiwa wanavyoni katika rai zao. Na ni rahma wanavyoni kutofautiana ni rahma, na kuonesha kwamba dini yetu ya Kiislamu ni dini ya rahma. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu chake La Raiba Fihi, ambacho hakina shaka ndani yake, yatuambia wama ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala hatukuajalieni katika hiyo dini uzito wowote, la, dini ni nyepesi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine nayo yatuambia yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dhaifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwasahalishia nyinyi, kuwafanyia takhfif, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo alotuumba akasema kwamba mwanadamu ni mtu dhaifu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa hadithi wa rawahu Muslim an Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana dua akiomba, na dua kama hii ni kuonesha kwamba dini ya Kiislamu ni dini ya rahma. Dua yenyewe na Aisha atuambia alikuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alayhim fashquq alayhi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafiqa bihim farfuq bihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hii dua ambayo ni dua ya rahma, dua ya samaha, dua ambayo kwamba ya taisir, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua yake akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim fashquq alayhi, yule yote ambaye kwamba atakayekuwa ni masulia kiongozi kisha akawakazia ummati wangu, basi na wewe Mwenyezi Mungu mkazie katika mambo yake, yani akafanya tashaddudi, basi na Mwenyezi Mungu naye mfanyie uzito katika mambo yake. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam aendelea asema, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafiqa bihim farfuq bihi, na yule ambaye kwamba atakayekuwa ni kiongozi, yule atakayekuwa masulia, msimamizi, kisha akawa ana rifqi, ana rehma, ana taisiri kwa wale ambao kwamba anawasimamia, basi na wewe mambo yake msahilishie, mambo yake mfanyie wepesi. Kwa hivyo dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba yenye rahma, ni dini ambayo kwamba yenye taisiri ndani yake, wepesi mwingi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, tufanye wepesi katika mambo yetu. Tukiingia katika halqa yetu ya leo ambao ni masala ya zaka, mada yetu ya leo ama anwani yake ni je, inafaa mtu kukata deni katika mali yake ya zaka? Hiyo ndo anwani yetu ya leo. Yaani nini maana yake? Yaani wewe uko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku pesa na wakawa umefikia kile kiwango cha kutoa zaka, lakini kabla hujatoa zaka ukiangalia kuna maskini wawili ambao kwamba unawadai, Wawe ni maskini, wawe ni mafukara, awe ni mtu yote, lakini una mtu unamdai. Sasa tuseme zaka yake ambayo kwamba uliopanga kutoa kwa kila mtu ni 5,000 5,000. Sasa na yule bwana wamdai 5,000. Je, yafaa kumwambia kwamba mimi lile deni unalolidai 5,000 nimekusamehe, alafu wewe ukate katika ile mali ya zaka? Je, yafaa hivyo? Hiyo ndiyo mada yetu ya leo, na tutawasikiza wanavyuoni katika rai zao na katika ijtihadi zao, na hizi ni ijtihadi basharia, ni ijtihadi za mwanadamu, na mwanadamu yusibu wa yukhti, hupata na akakosa. Na rai kama hizi sio kwamba ni rai Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziswahihisha, la, hakuziswahihisha, wala si rai kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha Jibrili kwa moja katika hawa wanavyuoni akawaambia sema rai hii, la, hizi ni ijtihadi zao na sawabun yahtamil khatwa, huenda wakawa wamepata ama huenda wakawa wamekosa. Almuhimu ni wewe unayozisikia rai kama hizi ni uzitie ndani ya akili yako na moyo wako, na ukinai moyo wako kabla ya kufuata rai ya fulani ama ya fulani. Kwa hivyo ikiwa wanavyuoni wao dauri yao ama pati yao ya kujitahidi imeisha, mwanachuoni ni ajitahidi na atuambie, mimi jambo kama hili hukumu yake ni hini na hizi ni dalili zangu. Kazi yake imeisha mwanachuoni kama huyo. Kazi inayofuatia na ni ya yule shekhe ama duat, ni yeye awaambie watu rai zile ambazo kwamba zilizotolewa na wanavyuoni, na sio akwambie rai moja na nyingine akufiche. La, ni akuwekee ubaoni, akuwekee kwenye meza rai zote, akwambie na dalili zao. Kisha ilobaki wewe ndiye masulia wa mwisho, uangalie ile rai ambayo kwamba moyo wako umeikubali na moyo wako umeridhika nayo kulingana na dhurufu zako na kulingana na tabia yako. Kwa hivyo swali ni hili: je, inafaa kukata katika deni la mtu katika mali yako ya zaka ambayo kwamba unaotaka kutoa, kisha ukahesabu kwamba umetoa zaka? Hii ndiyo mada yetu ya leo, na masala kama haya wanavyuoni wametofautiana, na nimewaandalia rai mbili kutoka kwa wanavyuoni wetu. Rai ya kwanza ni rai ya Jamhurul Fuqaha, wengi wao wasema kwamba hakuna kukata deni katika mali ya zaka. Yaani wewe umwambie kwamba bwana, mimi nimekusamehe, kwa hivyo lile deni nimekusamehe lile deni, wewe ukakata kwenye yale mali ya zaka. La, wakwambia hakuna hiyo. Zaka ni utoe umpe maskini, ni utoe umpe fakiri, ni utoe umpe mwenye madeni. Yaani zaka ni amaliyatul ita, ni kutoa. Kwa hivyo wao wasema, na dalili yao ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa atu zakata. Kwa hivyo hapa kuna amaliyatul itaa, ni tajiri atoe kumpa zaka, lakini mambo ya isqatu daini katika mali ya zaka la, hakuna. Hiyo ndiyo moja katika dalili yao. Na dalili yao ya pili wasema kwamba hakujathubutu katika ahdi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kulikuwa na mtu ambao kwamba alikuwa yamdai mwenzake, alafu akamwambia basi nimekusamehe deni, na akakata kwenye mali yake ya zaka lile deni. Hiyo ndio dalili yao ya pili kwamba wasema haikuthubutu na ikahesabiwa kwamba ni zaka, haikuthubutu hiyo kwa ahdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dalili ya kwanza yao ni nini? Wanasema kwamba ni kupatikane amaliyatul ita, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waatu zakata, na kwenye ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaosema kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia zaka, hadithi ya Ibn Abbas kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia zaka, tukhadhu min aghniyaihim wa turaddu fi fuqaraihim, Yani zaka ni itukuliwe kwa tajiri na irudishwe kwa maskini. Kwa hivyo ni lazima kuwe na itai hapo. Kwa hivyo wao, hiyo ndio dalili yao ambao ni aktharia, wengi wa wanavyoni wakasema kwamba ni lazima kuwe na amaliyatul ita. Na rai ya pili, dalili yao ya pili tumesikia wao wasema kwamba haikuthubutu katika ahdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote ambaye kwamba alotoa, yani alomsamehe mtu deni kisha akakata kwenye mali ya zaka na ikahesabiwa kwamba ametoa zaka. Hizo ndio dalili zao. Lakini kabla ya kwenda mbele, uko na haki na wewe wa kuzijadili hizi rai, kama nilivyosema, sio kujisalimisha maadamu mwanachuoni amesema basi mimi nitafuata. La, uko na haki ya kuzijadili kama Imam Malik alivyotwambia, alivyosema kwenye halka iliyopita, kullu yukhadhu minhu wa yuraddu. Maneno yote ya wanavyuoni, rai zote, fatwa zote wanazotoa, uko na haki ya kulijadili ile fatwa yake, uko na haki ya kuijadili ile rai yake. Kwa hivyo na hapa waweza ukawajadili hawa aktharia walotoa hizo dalili zao. Dalili ya kwanza wasema waatu ni lazima kuwe na amaliyatul ita. Waweza ukawajibu ukawaambia, je, ninapompatia na mdai 5,000 na zaka nilompa ni 5,000, baada ya kumpa akaniambia bwana kaa nazo, si wanidai 5,000, kwa hivyo tushamalizana lile deni. Yani ni hivyo hivyo, nikiwa sitompa, nikiwa nitamsamehe na kumpa alafu anirudishie, yani ni jambo moja, hakuna tofauti yoyote hapo. Ama wanavyosema kwamba haikuthubutu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu alitoa zaka, kwamba mtu alimsamehe mwenzake deni kisha akahesabu kwenye ile zaka yake na ikahesabiwa kwamba ametoa zaka. Wasema haikuthubutu, hiyo ndio dalili yao. Kwa hivyo wewe waweza ukarudi kuwajibu ukawaambia kwamba ikiwa haikuthubutu, hiyo sio sababu kwamba ni haramu ama haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukataza. Ikiwa haikuthubutu na Mtume hakukataza hilo, kwa hivyo kwa nini nyinyi mutokataze? Una haki kurudisha hiyo fatwa yao kwa maneno kama hayo. Kwa hivyo rai ya kwanza tumesikia kwamba ni jamhurul fuqaha ambao kwamba kauli yao wao wanasema la, huwezi jambo kama hilo. Twende kwenye rai ya pili. Rai ya pili wao wasema naam, waweza ukamwambia kwamba bwana, mimi nimekusamehe lile deni ambalo kwamba nakudai, kisha wewe utakata katika mali yako yale ya zaka ambayo kwamba ulopanga kumpatia, na itahesabiwa kwamba umetoa zaka. Nani walosema maneno hayo? Wa kwanza alosema maneno hayo ni Atwa, mmoja katika wanavyuoni wakubwa, na Hasanul Basri, sote twamjua Hasanul Basri cheo chake, na Al-Ashhab. Al-Ashhab huyu ni mwanachuoni mkubwa, ni katika wanafunzi wakubwa wa Imamu Malik. Na kisha wajhul asaha inda Shafiia. Kwa hivyo hawa wao wamesema kwamba naam, unafaa, waweza yule unayemdai, lakini wana sharti yao wawe ni katika wale ambao kwamba wanafaa kupewa zaka, ambao ni alfuqara walmasakin walgharimina, yuko hapa mwenye deni. Kwa hivyo yule ambaye kwamba anona deni na ameshindwa kulilipa na pengine ana tabu, pengine mwasumbuana, imefika wakati wa zaka, wamwambia bwana, deni lako nimekusamehe, wewe utakata kwenye ile zaka yako ambayo kwamba ulopanga kutoa kupatia mafukara na maskini na algharimina, na utahesabiwa kwamba umetoa zaka. Hawa wasema kwamba inafaa. Kisha wasema kwamba hii ni rahma, na ukiangalia ni kweli ni rahma. Rai kama hini iko na rahma ndani yake. Rahma iko wapi? Rahma iko pande zote mbili, pande ya yule mwenye kudaiwa na pande ya yule mwenye kudai. Yule mwenye kudaiwa shida amepata, pengine yule bwana hana pesa na pengine wasumbuana, Lakini sasa imekuja haki kama hiyo kwamba atoe zaka, badili kumpa zaka, yeye amesevu ile pesa yake, lile deni lake amesevu. Kwa hivyo ni rehma kwa upande wa huyu ambaye kwamba anaidai, na yule anadaiwa naye deni ni mzigo. Anapoambiwa kwamba deni lako tumekusamehe, naye ana raha, atasema alhamdulillahi, mzigo nimeondolewa mzigo. Kwa hivyo ni rehma upande wa uwili, huku na huku, huyu amepata rahma na huyu amepata rahma. Kwa hivyo rai kama hili ni rai pia ya kutoka kwa wanavyuoni. Kwa hivyo rai ni mbili. Rai ya kwanza yasema la, huwezi kukata deni katika mali ya zaka na ikahesabiwa kwamba umetoa zaka. Hawa wasema kwamba naam, yawezekana na yafaa bila wasiwasi wowote. Kwa hivyo rai ziliyoko ni mbili, na uko na haki kufuata rai yoyote katika hiyo. Uko na haki kufuata rai ya kwanza, uko na haki kufuata rai ya pili, wala huna haki kumlazimisha yoyote afuate rai ambayo kwamba ulioipenda wewe. Muhimu wa